Inasema ya kwamba Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Narudia tena, Bwana akujibu siku ya dhiki. Bwana akujibu siku ya dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Dhiki tafsiri yake ni nini? Tafsiri ya dhiki ni mambo yoyote ambayo hayaendi. Kama mambo hayaendi, ukirudi nyuma ukamwomba Mungu, basi Mungu atakujibu. Akasema jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Yakobo kwa nyakati zile alikuwa anaomba sana. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanajiunganisha kwenye maombi ya nani? Ya Yakobo. Na wewe leo ukijiunganisha na maombi yangu kwa ajili ya kuinua hii, mahitaji yenu ni sawa sawa kabisa, kwa sababu kama nyakati zile wamefanya, na sasa na sisi tunatakiwa tufanye. Sasa kitu kinachowapata, hakuna mtu mbaya duniani kama mtu anayeitwa shetani au ibilisi au adui. Adui anachokifanya katika mtaa wako ni kuhakikisha kuzima nuru yako ya maombi. Ukiona ujisikii kuomba na maombi yanakuwa mafupi au unaomba unachoka, maanake adui amekaa mbele yako, hataki uombe. Sasa maandiko yanaposema Bwana akujibu siku ya dhiki, maanake huwezi kujibiwa wakati umenyamaza. Ni lazima uwe katika maombi ndio uweze kujibiwa. Hakuna kitu kinajibiwa ambacho hakina maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona katika maombi umepanga kuomba nusu saa, nusu saa haitimii. Kwa nini? Kwa sababu adui amesimama mbele yako kuzuia wewe usiweze kuomba. Ndio maana unaweza kuona wengine wanaomba na wengine wanafanya namna hii. Unaona wanapoomba unakuta mwingine anafanya hivi. Sasa ukimwangalia utahisi kama anaomba, lakini yule mtu aombi, ni roho iko ndani inamwelekeza tu, fanya fanya hivyo, fanya fanya hivi, fanya fanya hivi. Mamalaika akikuona aone kama unaomba, lakini kumbe roho iko ndani. Hata watumishi wa Mungu unakuta unavamiwa, unashindwa kuomba. Huwezi kuomba dakika 5, dakika 10, umekwisha choka sana. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya shetani ambayo inakaa mbele yako, inahakikisha inazuia maombi yako. Ndio maana kuna watu pasipo kuomba hawawezi kula, hawawezi kupata pesa mpaka waombe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatokea wanafunzi, anawaambia angalieni msilale, msije mkaingia nini? Majaribuni. Tunaona Daniel baada ya maombi kufa, Daniel akaja akafufua maombi ya siku 3 kwa siku, mara 3 kwa siku, anakuja anaomba. Mtu yeyote asikudanganye duniani. Kama una maombi ndani ni rahisi kupokea, lakini kama hauna maombi ndani si rahisi kupokea. Unamchosha mtumishi wa Mungu kutafuta kwa mafunuo. Ndio maana ukikuta hiyo roho ikishakuwa ndani, wakati maombi yanaanza au mahubiri, jiangalie mwenyewe, utaona unaanza kulala. Kwa ukiona unaanza kulala, maana yake una vifungo vya ukoo, havikupi nafasi ya kusikiliza neno, vinakuhubiria tu lala, na usiku kucha ulikuwa umelala. Kama unalala sasa hivi, tuambie basi ulikuwa unawanga wapi, tukaangalie nini kimefanyika. Wakati tunaanza huduma, tunaenda kwa Mwakamogo. Mwakamogo anasema twende mlima Donumasi ule pale juu. Alifunga kipindi 50, nani, siku 50 tukaishia sisi njiani. Lakini ule babu, ule mzee, mkianza kuomba ni saa 4. Yaani ukijaribu ukanyanyua shingo hivi juu wakati anakusikiliza uombe, saa hiyo hiyo anakuambia ondoka, nenda nyumbani. Angalia Yesu alipoona nchi imeingiliwa, dunia imeingiliwa, akaenda mlimani kwa ajili ya kwenda kujijaza nguvu. Alipofika Petro akaongea na shetani, shetani akamwingia Petro akamwambia, nenda mbele ya yule mtu utapata thawabu. Petro anaenda mbele yake, nguvu kubwa, wala hakumgusa, ni nguvu tu ilitoka. Akasema rudi nyuma shetani. Petro akajikuta amenyanyuliwa, ametupwa kule. Kanisa lisiwadanganye, achieni bla bla. Hakuna kitu kizuri kama maombi. Ndio maana adui anaweza akajipanga kwa namna yoyote. Ngoja niwape ushuhuda ambao uko sawa kabisa. Niliwahi kusema siku moja hapo katikati, nikiwa nimefunga tu, nikafunuliwa kwamba kwenye nyumba yangu sasa kule nyumbani, kwamba nimefika katika lile shamba kuangalia nyumba, nikakuta mlango wamerusha kama matope hivi. Yaani matope ni ajabu, ikagongwa ta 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 ta. Nikawa nauliza, jamani, namuuliza mdogo wangu, nani mbona wamechafua mlango? Lakini kuna kitu kinaniambia kwamba ni ili nyumba yako isionekane. Sasa nikashtuka, ni kwenye saa 9 kasoro. Nikapiga yale maombi mpaka saa 11:15. Sikujua saa 11, bali nimeangalia saa nikakuta saa 11:15, nikaona hata nikilala haitasaidia. Nikanyanyuka, wala hata sikukumbuka ni Jumanne, siku ya huduma. Tukafanya huduma tukamaliza, Jumapili ikapita, Jumanne nyingine nikatoka hapa kama saa 9. Nikasema ngoja nishuke kule shambani nikaangalie angalie kidogo. Nafika nikaa naangalia, lakini sikuwaza chochote. Kuangalia kwenye ukuta karibu na dirisha, kweli yale matope yamegongwa hivyo hivyo, ta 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 ta. Sasa hapo ukuta ni mrefu mno, ukiniambia jinsi amefikisha tope pale cha namna hii, nimeshangaa. Wakatupa mpaka chumbani kwa watoto, ikarushwa chwa, ikaenda vitope viwili, yani vimatonge viwili hivi. Nikaangalia, nikaangalia, nikaita ndugu zangu, nikamwambia jamani, hivi hapa hamuonagi? Mbona hivi imegongwa namna hivi? Akasema kweli tunapita kila siku hatujawahi kuona. Sasa sikupata ufahamu wa kuomba. Nimekaa kama nusu saa, watu wote wamekwisha ondoka. Nikasema sasa liwalo na liwe. Nikaanza maombi, lakini sio maombi ya kimya kimya, ni ya sauti. Ukisikiliza hiyo sauti utajua kama ni mimi. Kwa wakati nimeendelea kuomba, baada ya dakika 20 nikaona kuna mtu yuko mbele yangu, simuoni. Ninavyoomba nasikia yale maombi yako hapa mbele yanachochoa kwa kwenda, na mimi nikazidisha. Nikaendelea kuomba, nikaendelea kuvunja wachawi wa ile eneo, kuharibu waliokuja kunani, waliokuja kuwanga, na amuru mauti iwe juu yao na familia zao. Waliposikia kule, wengine walikuwa wanalima wakaacha kulima, wanabaki sasa. Baba mmoja alinifurahisha, akakaa namna hii na jembe yake mpaka nikamaliza tangu saa 10 mpaka saa 12, saa 1 kasoro dakika 10 namaliza yale maombi. Watu wamesimama tu, wengine hata wanisemeshi, napita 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 napita, lakini mwisho wa siku yule mtu nikaja kugundua aliyokuwa amefanya kile kitu. Akaja tu akasema, mtumishi. Nikamwambia, vipi bwana? Safi tu mtumishi. Unakuja hata hapa usalimii bwana. Nikamwambia sasa nitakusalimia wakati mimi sikuoni. Akaanza, mtumishi, si maombi yako? Mtumishi. Mtumishi. Akaniambia basi sasa nilikuwa naomba huu mchanga kidogo hapa nikaeke pale ndani kwako nipate mahali pa kukanyaga. Nikasema poa. Nikamwambia katafute ndoo. Nikarudi, nikaenda nikachukua chumvi. Nikaloweka kwenye maji na mafuta kidogo nilikuwa nimeacha kule ndani, nikachanganya. Nikatembea pale nikanyunyuza kote, alafu nikavua viatu, nikatembea kwa miguu mitupu. Nikamaliza nikarudi. Siku ya kwanza hajaja kuchukua, siku ya pili hajaja kuchukua, siku ya tatu hajaja kuchukua. Nikamuona pale, nikamuita, nikamwambia umeenda kujipanga nini? Njoo chukua. Akaja akasomba kwa ndoo ndogo, somba somba karibia ndoo 15. Akapeleka nyumbani kwake. Ameenda nyumbani kwake, baada ya siku 3 nakutana naye, ananiambia mtumishi. Nikamwambia, akaniambia kichwa kinaniuma sana hapa bwana. Sasa sijui tunafanya fanyaje. Nikamwambia nikuombee. Akasema ndio. Nikamwambia njoo mjini, siombi huko. Jogoo la mjini aliwiki shambani. Njoo tuwike kule mjini. Akaniambia mtumishi, mbona tena inakuwa namna? Ni mzuri, ni baba ambaye ana sura kweli. Mtumishi, mbona inakuwa namna hii? Nikamwambia sawa, hamna shida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuanzia leo mpaka juzi, yaani kuanzia hiyo wiki mpaka leo hakuna mtu amekanyaga kwenye ile nyumba tena kwenda kuanga. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi yana nguvu.